Mũrathimi ndathimwo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenelelũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimwo rĩngĩ.
Asante sana. Tafadhali tunaweza keti. Canon Juliet na viongozi wote wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu na wananchi na washirika wa hapa St. Paul's, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Lari siku hii ya tarehe 10 mwezi huu wa Disemba, katika ibada hii ya shukrani. Kama vile mmeelezwa, nilikuwa nimepanga mipango tofauti, lakini jana usiku kuamkia leo nilipata kuchochewa sana kwamba nije hapa Lari, na nilikumbuka mara nyingi tulikuja hapa Kimende na mlijitokeza mkatubariki na maombi, mkatubariki na kura zenu, na Mungu akatujalia tukapata uongozi na tukapata ushindi, si ni kweli? Nikasema lazima nirudi hapa Lari, jameni, tumwambie Mungu asante. Na bahati nzuri nikapata ya kwamba mko na ibada ya shukurani, si ndio hiyo? Bas, hii mambo imeshikana kabisa. So nasema asante sana, asante sana kwa kutukaribisha. Na kwa sababu haikukuwa imepangwa sana, ndio mkasikia mjumbe wetu Mheshimiwa Kahangara, nilikuwa nimempanga aende kazi kule Elgeyo Marakwet, ako huko leo. Lakini hata na hivyo, wakati niliamua nitakuja hapa, nikampigia simu leo asubuhi, nikamwambia basi sasa tutapangana, wewe utafanya ile na mimi nitafanya ya Lari. Na nilimweleza ya kwamba ile kura yeye alipigiwa si ni ile ile tu mlinipigia. So sisi ni watu moja na kazi ni moja. So nimefurahi sana. Sasa mimi vile mmesikia, mimi ndio acting MP wa hapa, lakini kwa leo peke yake. Kesho Kahangara atakuwa area, si ndio? So nawashukuru sana watu wa Lari. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya sisi wote, kutoka gavana wenu huyu, seneta wetu Karungo, mjumbe wetu hapa Lari na wabunge hawa wengine wote, Mburu na wengine, MCA wetu hapa Nyutu pamoja na MCAs wale wengine wote, niseme kwa niaba yetu sisi wote, asanteni sana kwa kura zenu na asanteni sana kwa kutukumbuka kwa maombi. Tunashukuru sana, na Mungu naye ametujalia. Unajua, Mungu amenijalia nimepata kuwa kiongozi wa Kenya wakati mambo ni magumu, na kuna vile Mungu amepanga, kwa sababu unajua Mungu anasema hata kupatia mzigo na akose kukupatia uwezo wa kubeba hiyo mzigo. So Mungu amenifanya nikawa na bahati ya kuwa kiongozi wa Kenya mambo yakiwa magumu, kwa sababu anaelewa atanipatia neema ya kuwezana Na ugumu ama uzito wa uongozi wa taifa letu wakati huu. So we are going to make it as a people of Kenya. Mimi nimefurahi sana, nimewasikiza kwa makini kutoka MCA wetu na wabunge na sisi wote tuliosema kwa mambo ya maendeleo ya Kiambu County na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nimewasikiza kwa makini na yale mambo yote nimesema yako katika mipango yetu ya serikali, msikuwe na wasiwasi. Maneno ya barabara hapa ni maneno ambayo tunaelewa vizuri, barabara za Mau Mau na barabara zile zingine zote. Kwa muda wa mwaka moja nimekuwa nimetembea nchi nyingi kutafuta vile tunaweza kusukuma maendeleo ya Kenya, na nimepanga marafiki wengi. Tuko na marafiki sasa wa World Bank, tuko na wa IMF, tuko na wa Marekani, tuko na wa China, tuko na wale wengine wote. Hii barabara yenu ni deni yangu kwenu, nitalipa. Si Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Mimi niko tayari hapo. Nitawalipa, mtashangaa. So barabara hii tutajenga, tutaweka lami, tutaongezea hizo zingine za kando kando ili tuhakikisha kwamba hii Lari inapata tofauti kupitia kwa maendeleo. Hata hii barabara kubwa hii kuna msongamano mkubwa, hii highway ya kwenda mpaka Nakuru, mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Pia nimeongea na rais wa Ufaransa ambaye tulikuwa tumekubaliana na yeye wajenge hii barabara, wamekuwa na matatizo. Nimeketi chini na yeye mara mbili. Mara ya mwisho ilikuwa karibu wiki 3 iliyopita, na kuna vile tumekubaliana, kwa sababu mimi nataka hii barabara tuanze kujenga from next year. Na tunataka tujenge sio hata ifike Nakuru, tunataka tusukume mpaka ipite Eldoret, iwe leni 4, ndio tupate nafasi ya kutembea katika taifa letu la Kenya bila vizuizi na bila matatizo. Vile vile nimewasikiza barabara ndogo mmesema ya kwenda sokoni hapa Mai Mahiu. Huyu MCA amesema hiyo barabara nitaona vile tutapanga. Mbugua, si umesikia hiyo maneno? Nimekuja na huyu Mbugua PS wangu wa mambo ya barabara ndiye aweke. Si umesikia vile nimesema wewe Mbugua? So tumekubaliana hiyo kazi tutashirikiana pamoja. Vile vile huyu MCA wetu amesema mnatafuta nafasi kama 10 ya kazi. 10 ni kidogo mheshimiwa. Tunataka kazi nyingi, si ndio? Na kuna vile tumepanga hapa kwenu tayari nimeongea na mjumbe wenu, nimeongea na huyu gavana wenu, tumepanga, mlisikia tunapanga mambo ya affordable housing hapa Kiambu.